Kama unadhani kwamba mabosi wa Yanga wameridhika na majembe ilionayo kikosini kwa sasa, basi pole yako, kwani tayari macho yao yamenasa kwenye miguu ya kiungo fundi kutoka Zimbabwe anayekipiga Al Hilal waliokuwa wanashiriki michuano ya Simba Super Cup ambayo imemalizika hivi karibuni. Bwana, hii ni Sport Hita Talent Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari usha subscribe kwenye chaneli yetu, ila kama bado hujafanya hivyo na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram account pia ni Talent Online TV. Tunaambiwa Yanga yatua kwa kiungo Mzimbabwe, na ni kwamba tu kupitia gazeti la Mwanaspoti nasi Talent Online TV tuliweza kunasa mchongo mzima kwa kuelezwa kuwa mara baada ya mechi hiyo ya mwisho kwa Al Hilal, huku Jezi akionyesha kiwango cha juu, mabosi wa Yanga waliamua kumfuata hotelini alipofikia na timu hiyo na kuweza kuzungumza mambo mengi. Na moja tu kati ya yale ambayo amezungumzia ni haya yafuatayo. Anasema Al Hilal walifikia hotelini moja ama walifikia hoteli moja iliyopo Mikocheni, na mabosi wa Yanga walishindwa kuvumilia na kumfuata ili kuzungumza na kiungo huyo mwenye mkataba wa miaka 3 kwa wa Sudan. Watu hao wa Yanga kuna kiongozi na mabosi wenye ushawishi ambao mara baada ya kumaliza mazungumzo hayo katika hotelini ama katika hoteli hiyo waliokuwa wakiweka kambi zamani walipata jezi ya timu yao kama zawadi walizokumpatia mchezaji huyo. Lakini katika mazungumzo hayo ambayo yalifanyika kwa usiri mkubwa ndani ya hoteli hiyo, yalikuwa yanalenga ni namna gani Jesse anaweza kupatikana katika usajili wa dirisha kubwa linalofunguliwa katikati ya mwaka huu. Wakala wa mchezaji huyo George Deda alikiri kufanya mazungumzo na mmoja wa viongozi wa Yanga akisema anatamani kumwomba Mzimbabwe huyo akicheza kule kwenye soka la Tanzania. Anasema kama itatokea timu yenye uwezo wa kuelewana na Hilal, natamani Jesse naye aje kucheza hapa, na katika michuano ya Simba Super Cup amecheza vizuri mechi ya kwanza na Simba aliyoingia kipindi cha pili kama alivyofanya katika mechi na TP Mazembe, alichaguliwa kuwa mchezaji bora, alisema moja kati ya moja wa wakala huyo. Lakini pia anasema Dida ndiye wakala wa wachezaji waliokuwa hapa nchini ambao wanatokea Zimbabwe ambao ni Perfect Chikwende wa Simba na Bruce Kangwa, Never Tigere na Prince Dube wote wa Azam FC. Katika hatua nyingine, uongozi wa Yanga upo katika hatua za mwisho kuboresha benchi lao la ufundi katika eneo la matibabu kwa kumalizana na daktari wa Ihefu Nahumu Muganda. Gazeti pia la Mwanasport lipenyeza habari za ndani kutoka Ihefu ambazo zilieleza kuwa Muganda hakuwa na maelewano mazuri kutokana na kudai baadhi ya stahiki zake, lakini hata dili hilo la kwenda Yanga lilitokana na ukaribu wa matajiri wa timu hizo mbili. Katibu wa Ihefu Athuman Mndolwa alisema daktari wao hayupo katika kikosi chao na alishawaaga akisema anakwenda kufuata changamoto mpya timu nyingine kubwa iliyokuwa katika ligi kuu bara. Baadaye tukaja kufahamu kuwa kuna kiongozi mkubwa kutoka GSM aliwasiliana na mmoja wa mabosi wetu. Hapo ndipo ikatoka ruhusa ya Muganda kwenda kuanza kazi katika kikosi hicho cha Yanga, alisema. Lakini baada ya kutuaga, tupo katika changamoto ama pia mchakato wa kutafuta daktari wa timu mpya mwenye uwezo kama Walke ili kuendelea kuwapatia tiba stahiki wachezaji katika kikosi chetu, alisema Mndolwa. Bwana, hii ni Sport Hit kutoka Talent Online TV. Asante wewe ambaye usha subscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo, fanya hivyo, lengo ni kuwa karibu na sisi. Niseme tu kufikia hapo sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine pia.